J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.
Kocha amehitaji mechi za kirafiki na moja ya timu ambayo huenda mkaenda kucheza nayo ni JKU ya Zanzibar. Wewe unadhani hiki ni kipimo sahihi cha kuweza kujiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kipimo unaweza ukapima na timu yote ambayo, kwa sababu JKU sio timu ndogo. Nadhani katika makombe kule Zanzibar ilikuwepo. Umeona ilivyocheza na imecheza timu tofauti. Kwa hiyo kipimo kwamba tunakuangalia wewe ambao unacheza na timu ndogo ukiwa mkubwa unafanya kitu gani? Kile ndio kipimo. Sio mkubwa kwa mkubwa. Akitoka draw mkubwa mkubwa utasema hao wote ni wakubwa. Lakini mkubwa na mdogo, afu mkubwa ukamweza yule mdogo au mdogo akakuweza wewe mkubwa, pale ndio kipimo unajua kwamba timu yangu ni kubwa lakini mbona imeshindwa na mdogo. Au timu yangu ni kubwa mbona imefunga goli moja hii timu ndogo. Mbona wachezaji hawakucheza vizuri katika timu ndogo? Kile ndio kipimo. Lakini ukitaka kuchukua timu kubwa na timu kubwa ufanye kipimo, pata kipimo. Kwa sababu wakitoka draw hawa wakubwa unasemaje? Unasema wako sawa. Na ndio maana wametoka draw, au sio? Au mmoja kafunga unasema lakini mpira ulikuwa mkali zaidi. Mmoja akashinda kwamba ni bahati yao, one chance. Lakini unapocheza na mdogo, wewe mkubwa onyesha ukubwa wako. Na ndio kama unavyoitwa baba nyumbani unarudi na chochote kile. Ambao kama umekosa 10,000 utatafuta 2,000, ili mradi watoto wafanyeje? Wale nyumbani wale ni wadogo. Sasa ukiwa wewe baba umerudi, unaambiwa nao mimi sina kitu, nyinyi mnasema atakwambia nini? Kwa sababu hawana uwezo. Kama mkubwa sasa utazidiwa, watoto wakatoa hela wao mfukoni, baba umeshindwa kutoa hela, ina maana wewe mbinu huna. Itabidi uongeze plan B. Kwa hiyo hii mechi ya JKU na Yanga ni tu katika majaribio. Sio timu ndogo JKU, na kama ni ndogo ionyeshe uwezo kwa Yanga kwamba sisi ni wadogo tu, tupambane na Yanga. Yanga itaonyesha ukubwa wake kwa JKU. Itapokuwa Yanga imeshindwa kuonyesha wachezaji wake, basi itabidi Yanga hii ianze kutafuta mchezaji mmoja A to Z, kwa nini tunafeli? Kwa hiyo ni vizuri kucheza na timu ndogo, unakuwa unapata akili zaidi kwamba nimfanyeje huyu mdogo na mdogo afanye nini kwa mkubwa ili amuonyeshe. Kwa hiyo inakuwa mechi itakuwa mechi nzuri tu.
Sasa tumeona ametoa wachezaji wengi zaidi kwenye AFCON na wengi wao wameweza kupata nafasi. Mnakwenda kupata faida gani Young Africans kuweza kutoa wachezaji wengi na wametumika kwenye timu zao za taifa?
Kwanza mchezaji akienda kucheza mashindano makubwa anaimarika zaidi. Lakini nadhani Yanga wametoa kama wachezaji watatu si? Nadhani kule kuna Aziz Ki.
Yanga ametoa wachezaji 7.
Sawa, ambao lakini si wanarudi wengine nyumbani sasa hivi. Nasema kwamba ligi kishaanza kwa sharudi hapa. Lakini kuna wawili ambao wanaweza kawabaki kule nje. Itakuwa goalkeeper na Aziz Ki. Sana kwenye FIFA nadhani kuna kama una wachezaji wachache ambao wameenda kwenye timu hawaizuliki wewe kutokucheza, itabidi ucheze. Huyu ni goalkeeper, lakini Yanga magolikipa nao. Na wachezaji kama Aziz Ki wapo ambao wanacheza ile namba yake. Kwa hiyo hatuwezi kusema kila siku tunamtegemea Aziz Ki. Wakati mwingine hata Aziz Ki akiwepo anaanzia benchi. Anaingia baada ya huyo mtu ambaye kutoka. Kwa hiyo tutamtegemea ambaye baada ya huyo Aziz Ki atakayetumika naye aonyeshe uwezo wake kwamba Aziz Ki hayupo, yeye aonyeshe uwezo wake kwamba mimi bwana ni mchezaji na mimi kama Aziz Ki. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Aziz Ki sasa hivi hayupo. Na yule mchezaji ambaye yuko anacheza namba Aziz Ki anajua kwamba Aziz Ki sasa hivi hatakuwepo. Kwa hiyo yeye amalike kwenye akili kwamba hii nafasi nacheza mimi sasa hivi. Kwa hiyo ataimarika na atakuwa mchezaji mzuri tu. Kwa hiyo mimi sina wasi na hilo kwa upande wa goalkeeper wala nafasi ya Aziz Ki.
Tumeona Watanzania wengi hususan mashabiki wa Young Africans mnafurahia wachezaji wenu kuweza kucheza katika timu za taifa hususan AFCON na wameuwasha moto kweli kweli. Hamuoni kwamba itakuwa ni wachezaji kuja kuondoka ndani ya Young Africans kwa kuweza kununuliwa kwenda hata barani Ulaya?
Kwanza mimi ningependa hilo, na kila siku najiuliza kichwani mwangu, kwa nini wachezaji ambao wanauzwa ndani ya nchi ni hao wao kila siku?
Ukiangalia sasa hivi tunamzungumzia Msuva, siku na timu gani inamtaka? Hatujamzungumzia mchezaji mwingine ambaye katika ndani ya ligi yetu anatakiwa. Kwa hiyo leo tukipata kama Mwamnyeto katakiwa, Kibu katakiwa, nani katakiwa, tunaongeza ubora wa timu zetu za ndani na timu yetu ya taifa. Sisi tusio waoga kwa sababu ni mchezaji wa Yanga anachukuliwa na timu ya nje tukasema oh, timu yetu itakuwa dhaifu. No, kama mchezaji anatakiwa mwache aende akachukue experience nje. Ni hii tunaimarisha nchi na jina kubwa la soka letu. Kwa hiyo sisi timu Simba na Yanga hizi akiondoka mchezaji, kwa nini anakwenda huko? Anakwenda kuimarisha timu yetu ya taifa kama ni mchezaji wa ndani, lakini anakwenda kuimarika zaidi na timu inapata jina kubwa zaidi. Lakini tusiwe na uoga wa kuuza. Tuuze wachezaji. Mbona nchi zetu zinauza wachezaji? Na uoga unakuja wapi? Lile swala ambalo kwamba hatuzalishi wachezaji ndani ya nchi. Huu ndio uoga. Na hii ndio tatizo. Kwamba akitoka Mwamnyeto tunatafuta namba 5 nani? Hili ndio tatizo. Kwa upande wa Simba akitoka Baka tunawaza atakaa nani, ananunuliwa huyu. Bana usiondoke hapa tushakuwa dhaifu. Kumbe huyu aliyokuwepo itabidi aimarike kama Baka anaondoka. Awe mchezaji wa ndani, kama Baka anauzwa au nani au nani. Yaani kuuza wachezaji ndani ya nchi lazima tuuze wachezaji. Tusipouza wachezaji hatuimariki. Ni tatizo kwetu, experience inapungua. Mimi nimeangalia mechi zote za Taifa Stars. Mpaka jana anatingisha kichwa kwamba namwangalia yule mchezaji kinachomsumbua pale nini? Mpira ushakuja kwako wewe, miguu inatetemeka nini, unamwogopa nani? Wewe ni mchezaji na unakutana na wachezaji tofauti. Sitaki kutaja majina, lakini experience ya kumwangalia mchezaji mwenyewe ninayo. Kwa sababu nimepita kwenye soka. Naona mbona watu wanapata taabu. Huu mpira mbona upo taratibu tu. Unaona? Kwa hiyo kama wakitoka wachezaji kama hao wameonekana, waache waende. Akitakiwa Kibu mwache aende kwa sababu atakuwa ni mchezaji wa timu ya taifa baadaye. Akitakiwa Simba Mwamnyeto mwache aende, atakuwa mchezaji wa timu ya taifa baadaye. Na ndio maana wenzetu wanauza wachezaji Kongo, nchi zingine na zingine ili kupata wachezaji wa kimataifa katika timu ya taifa. Ndio maana tunakuwa kila siku tunasumbuka hapa. Mbona wachezaji wetu wako sawa nini? Hii ni shida. Sasa kama wanauza wachezaji wa Yanga watatu wanne, wale ambao walikuwepo nyuma yao sasa wale wataimarika. Wale wametoka hawataimarika. Tunaimarisha nchi yetu kwa ndani. Soka liendelee. Tusiwe na woga kuuza wachezaji. Tuwe wepesi kuuza wachezaji kwa sababu wachezaji nao wanatafuta maisha, hili ni kazi yao. Anapong'ang'ania pale pale kila siku mchezeshi, leo katakiwa unasema asiende, anapata faida gani katika maisha yake? Kwa sababu mchezaji mpira unakwisha. Mpira unafanyaje? Unakwisha, tafikia wakati na umri unakwenda, hawezi kucheza tena. Wewe umemng'ang'ania umeweka benchi. Atakuwa na maisha gani? Yeye hana biashara yote ya kufanya. Kwa hiyo kama anatoka kimaisha, mwache aende kimaisha, akirudi atarudi kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo wachezaji kama watauzwa watoke waende wauzwe wachezaji.
Sasa nikushukuru sana.
Sawa.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.